Jamani, karibuni.
Asante.
Karibuni mjisikie mpo nyumbani.
Tulia kwanza mimi nicheze game langu malize. Unakuja tu kurupuka kurupuka. Ah, sichezi za umeizika.
Yaani tatizo mjomba, wewe akili zako zipoje? Kwani wewe muda wote unacheza game, muda wote unacheza game. Kilichotuleta hapa kikubwa kuliko ulichokifanya. Tuliza akili basi.
Mwenyekiti wengine mbona wako wapi? Ah, umelizika wewe, umelizika.
Wewe brother. Wewe. Sikiliza. Huyu mjomba wako.
Mjomba kabisa. Yaani mjomba, nikisema mjomba mjomba.
Mbona tulize akili mwake nitampiga mbao huo. Mwenyewe atafurahi na show.
Tusifike huko.
Samani.
Umeona ananitisha, umeona mimi mazie. Nini kwani bwana mimi? Ah.
Brother, samani. Tulieni jamani. Kaka. Hebu twende kwenye mada. Kikubwa ni hapa mlichokifuata ni nini?
Yaani hapa kazi.
Wewe Shani. Ah, maji leteni. Maana sije ngampiga mtu.
Mbona unatia?
Sasa kaka, mimi mbona wageni mimi siwaelewi.
Ulikuja mada nakuja bana sasa.
Wewe mgeni ndio unataka maji, unaongea taratibu.
Wache tu.
Maana yaani
Sasa unalia kama
Sio shangazi yako.
mpeleka kule.
Bwana jina mwana.
pokea maji. Sasa unalalama nini?
Umeona mambo yake, unaona analetea maji kidogo ndo nimetaka maji kidogo. Jaza kikombe huyu. Mwambieni huko, mwambieni ajaze kikombe bwana.
Kikombe kikubwa utamaliza maji hayo. Sasa mimi bwana, kwanza nimefurahi. Maana njo mtoto kuona heshima. Maana Dar es Salaam hii kumpata mtoto alika wana heshima, anakuja analeta maji mpaka goti anapiga. Bwana
Mwacheni kamwage.
Maji
Tulieni jamani.
Maji kikombe chukua, bwana, chukua kikombe bwana. Ah.
Mwacheni.
kwani mjomba umelewa? Wewe unakunywa gongo? Kwani wewe mbona unashindwa kuwa na akili? Unafanya mambo ya kitoto utakosa mke. Kwani umevaa ngapi?
Tulieni jamani. Kaka. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi wananiita Pakacha. Lile ulikisikia lile. Likawa nafuu kwa mchukuzi, lilikawa linavuja. Ndio mimi.
Asante. Huyu?
Huyu mjomba, yani mjomba mama yake na mimi njo baba mmoja mama mmoja, yani toka nitoke.
Ah, yani wewe
Nziwanda.
yani wewe ni mama lakini ni mjomba, yani ungekuwa na maziwa tungekuita mama mdogo, si ndio hivyo?
ni mjomba.
Ah, yani mimi mjomba, mama yake yuko nyumbani.
Mama, mwite Lizi kwanza abebe hayo maji.
Nani? Lizi. Lizi, njoo chukue maji.
Sije tukaloanishwa hapa bure. Na nyinyi mkiitwa mchangamke humo ndani, abe huko ndani huko.
Leo nimekiona cha moto.
Sasa sisi
Hivi si unaona kaka watoto wako lakini wajeuri wajeuri mtawatandika.
yaani wewe unang'ang'ana ng'ang'ana njaa tu.
Nyie mnamjua shangazi yenu, atawakalia kichwani. Relax.
Sasa muda wote uko unaitwa kwa bea afu uko ndani unaitwa itwa mara kwa mara hapa kwa ajili ya nini?
Njoo chukue mama, sio tukamwagiwa tena.
Ndio maana mimi sitaki mje kwangu mimi.
Basi yameisha. Sasa
Nimemuona. Huyu kama Muhimbili vile. Mwangalie uzuri mwa.
Kaka yangu hapa hamna mwanamke.
Au nibadili mawazo.
Samahani. Nashukuru kujitambulisha. Tuingie kwenye lengo.
Lengo mimi nilikaleta mjomba huyu. Njo kuna mtoto yule wa kwanza alikuja alileta maji. Njo mtu wake anataka kuoa, njo mimi kuleta posa, kuja kunitambulisha. Umeona?
Mtaki ule, mimi namtaka huyu kafanana na wale mabinti wa Muhimbili wale.
Hey. Ni shida hii.
Yaani wewe mjomba, siku nyingine unafanya mambo yako mwenyewe bwana. Mbona unanitia aibu?
Wewe brother, samahani. Wewe njoo.
Sasa baba mkuu anakuita
Wewe hapo. Kwanza unaruka na watu. Alafu utasikia. Nitakupiga kichwa. Nitakupiga kichwa hata Kidogo tu nitakutia kichwa.
Umeona nantisha inakuja kweli?
Inakuja. Nisikilize wewe bwana. Nitakupiga mbaga huo. Nenda kule kwa kaya.
Najua kaniambia nini? Kaniambia wanawake ndo wanaosuka. Nakupakanga.
Sasa unaharibu mambo mjomba.
Jamani, shangazi, hebu ongea kitu.
Yaani kaka, mimi nahisi wewe unacheka cheka nao tu ni nitakutia kichwa, nitakutia kichwa. Mimi kama shangazi ndio naongea. Haolewi Lizi, haolewi Shani kwa sababu ya wiki umbe. Hivi huyu kidogo haki zake hazipo. Sitaki. Yaani mimi kama shangazi ndio nishaongea. Sitaki mwanangu aolewe na chizi.
Sasa wifi hapo utakuwa unakosea.
Hata mimi simitaki, nataka watoto wa Muhimbili.
Sasa unakuja Mimi ni wewe hapa tena.
Wewe.
Wewe mjomba. Ziwanda.
Kaka, nani? Blaza. Samahani. Dada. Hivi vitu ni vya kuongeleka. Si tumeelewana? Wewe kaka, kwa nini mlikuja na shilingi ngapi?
Hela. Mimi nilikaona 3,500 njoo likakubaliana wenyewe.
Eh?